Max anaitumbukiza kubwa ndani kule, cheza golikipa ameiparaza tu ile. Boka taka kuinyanyua ile, amekataa. Dala Saidi Ali Lanso. Yanga wakipata kona ya kwanza ya mchezo. Kiranja wa zamu wote amechomekea na kwa mfano kwa wanafunzi wengine. Maxi Mpia Nzengeli tumbukiza kubwa ndani kule, nafasi kwa Yanga ile, chuma ndani ya nyavu, kinawekwa chuma ndani ya nyavu na Prince Mpumelelo Dube. Wakati huu ni free header, cross ikifika pale inapotakiwa na Prince Dube kapiga inapotakiwa na mpira ukaenda unapotakiwa. Kaamua kuwapunguza, cheza ile na Dube. Dube anamwekea tena Mzize ndani ya boksi. Mzize ameifunika mwamuzi Isiaka Mwalile. Mwamuzi wa kati Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam anasema huo ni mkwaju wa penalty. Kenny Ale anakwenda kuuliza kivipi, utaratibu gani umetumika? Anaambiwa alipewa ile Mzize, aliweka tackling Salum Athumani akakosa mpira. Mwamuzi amesema sasa hiyo inakuwa penalty. Golini yuko Ismaili Mpank Bombona, nyuma ya mpira, nyuma nyeupe yuko Stefan Aziz Ki. Aziz Ki amepata, amedondoka mwenyewe ule Israel Mwenda. Hakukuwa na mtu yoyote karibu akumbugudhi. Maxi Mpia Nzengeli, Yanga wakigusa wakielekea kwao, imewekwa ndani huku, nafasi ile kwa Yanga, cheza uzuri maridadi ile stopa anaondosha Salum Athumani. Pacome kwenye njia huku, Israel Mwenda anaingiza chini chini ndani huku, bado Aziz Ki rudishiwa mpira ule na Kayombo. Hans Masudi amechezewa ndivyo sivyo, free kick akipata KMC. Juma Shemvuni weka ndefu kwenye lango la timu ya Yanga kule na Kazuri, bado nafasi kwa KMC ile imekaa kwenye kamba ile, shuti la moja kwa moja linakwenda kwanza nyuma kabisa. Oho, haya, Mpumelelo Dube anampiga chenga, golikipa anawekwa chini, anasemaje mwamuzi? Ameifunika. Isiaka Mwalile anasema sina lingine zaidi ya kufanya hiki nilichokifanya. Anasema sina kingine cha kufanya zaidi ya hiki. Goalkeeper huyu dogo Ismail Mpank anatafakara, ndiko ambapo watu walimuona kwamba ana kipaji cha kudaka, lakini hapa akajikuta anadaka miguu zaidi kuliko mpira, imefunikwa. Angefanyaje Mwalile? Haya, Aziz Ki mpira ule kwa Aziz Ki Stefan. Mambo mengine huwa yanakuja na baraka namna hiyo. Penalti ya pili anaikwamisha kwenye nyavu Stefan Aziz Ki. Kale Ongala amesimama kwenda ile mpanki, akajikuta anadaka miguu ya Dube zaidi kuliko mpira. Aziz Ki akikwamisha penalti ya pili hii anafunga. Anza kona fupi Chama, Pacome, Chama, Bakari Nondo Mwamnyeto, Maxi Mpia Nzengeli, Shua Boy, Israel Mwenda, Abuya, bekwa ndani ku nafasi kwa Maxi. Mwamuzi ameita kati kwa maana ni chuma cha tano. Rekodi ikijirudia tena katika timu ambazo zinafungwa 5-5 na Yanga. KMC walikuwepo na sasa wanarudia. Unaweza kusema wanarudia kwa mara nyingine tena kwamba tano zimeanza kurejea. Ile mikono walionyesha wananchi majukwani, Maxi Mpia Nzengeli anawaambia hamkukosea, mlikuwa sahihi.
Duke Abuya za ndani huku kwa Prince Mpumelelo Dube, akaona Max pia Nzengeli yuko kwenye eneo zuri zaidi, hakufanya ajizi. Sure Boy Chama imewekwa kwenye njia sasa, safari na muziki, safari na muziki. Dube, nafasi kwa Yanga, goli la sita, goli la sita akilimalizia Israel Patrick. Asisti zote ambazo amezitoa kwenye mchezo wa leo Dube, watu wanacheka tuna nyavu. Israel Mwenda hatimaye na yeye anaingia kwenye rekmu huu akifungia Yanga goli la sita kwenye mchezo huu. Alichomoka kwa kasi kubwa Prince Mpumelelo Dube, kipa alikuwa mbele yake akaamua kuuchinja pembeni, Mwenda akamalizia tu. Nashindwaje kumalizia pale? Umelishwa tonge la ugali na limechovewa kwenye mlenda.